Nilisoma sehemu ilikuwa wanaonesha mipango ya Real Madrid ilikuwa ni kuachana na Modric, ila baada tu ya Luka Toni kutangaza kustaafu ilibidi wabadilishe, kwa maana walikuwa wanakosa wale waandamizi ambao watakuja kushare ile tunasema ile spirit au kutransfer maisha yale ya Madrid kwa vijana wanaokuja, hasa ambao wamesajiliwa dirisha hili na waliokuwepo dirisha lililopita. Kwa hiyo Luka yuko kimkakati kwa ajili ya kuwaongoza wale vijana. Tumetoka kusikia hapa hata stori ya Simba Kapombe ambavyo ameingia kwenye mkakati wa kuwaongoza wenzake. Kwa hiyo ni kawaida kabisa kwenye maisha ya mpira. Lakini tukizungumzia sajili ya Kylian Mbappe, nadhani ni usajili mkubwa, wakiwa wamefaidi zaidi Madrid. Nasema hivyo kwa sababu wanakwenda kumsaini mchezaji bila kulipa kiasi chochote kwa klabu ambayo anatoka, kwa maana akichukuliwa kama free agent. Madrid, mchezaji wa kariba ya Kylian Mbappe sokoni kumpata si chini ya paundi milioni 200 ambazo walitoa PSG kumnunua Neymar. Kwa hiyo naamini thamani ya Mbappe imepatikana katika mazingira mepesi sana kwa Real Madrid. Kwa hiyo deni kubwa kwa Mbappe ni jina tu aliloenda nalo. Hakuna deni kwa maana ya thamani ya pesa ambayo Madrid wameitoa. Ana deni kwa maana ya kuprove ukubwa wa jina ambalo ameshaliishi kwenye maisha yake ya soka ya nyuma. Lakini ukizungumza kuhusiana na Trent Arnold, nadhani toka mwezi wa 4 tetesi hizo zilianza kutoka na Madrid wanaonyesha wako serious kutafuta mbadala wa kuja kumsaidia Dan Carvajal kwenye jukumu la fullback namba 2.
Nadhani hiyo ndo namba pekee ambayo mpaka sasa inawatesa, kwa sababu ukienda kwenye namba 3 yuko Ferland Mendy, ndio?
Naam.
Ndio.
Naam.
Lakini pia Fran Garcia yupo pale, lakini pia inaelezwa Alphonso Davies yupo mbioni kuja kuungana na kikosi.
Anakwenda Alfonso, naam.
Bwana.
Lakini unakwenda kuangalia kwa sasa, kutokana na ugumu wa kumpata Trent Alexander-Arnold, imewalazimu leo kumuongezea mkataba Lucas Vazquez ambaye alikuwa na hudumu kama winga, lakini mara baada ya mabadiliko sasa hivi tunamuona anacheza kama fullback wa kulia. Kwa hiyo inawezekana kuna ugumu ambao upo wa kumpata Trent Alexander-Arnold, ndio maana imechelewa pia ama wamechelewa pia kuweza kumuongezea mkataba ambao atakwenda kuongezeka ama atasalia ndani ya kikosi cha Real Madrid kwa mkataba kwa mwaka mmoja, Lucas Vazquez ndani ya kikosi cha Real Madrid.
Sawa sawa, hivi ndivyo ambavyo tumeweza kumaliza shamba la bibi kitalu cha kimichezo siku ya leo, lakini kabla tujaondoka nikukumbushe pia kuhusiana na Vuna Daily. Nikukumbushe kama unaendelea kutaka zawadi basi kaa kusikilize kwa uzuri kabisa, kwa maana zawadi zipo hapa.
88.5 Shamba FM.